بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaq wa Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. أورديش المصنف رحمه الله tabia za wale wanaoisoma Qur'an ingawa malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fatarahu taihan mutakabbiran كثير الكلام بغير تمييز فيه تيه وعلو وإعجاب بالنفس وتكبر على الناس. Kimuona anakujiona na kujikuza na kuwafanyia watu kiburi. كثير الكلام بغير تمييز، أي فيحب أن يكثر من الكلام ليشار إليه بالعلم. Apenda kukithirisha maneno, kuzungumza sana ili watu wamuishirie kuwa fulani ni msomi. Lakini kalamahu sadirun an ghairi tamhis wa tahqiq, lakini maneno yake anapozungumza wajua ni maneno ambayo yatokamana na mtu ambaye hachungi katika kile anachokizungumza, bila ya kupambanua baina ya kile anachokizungumza ni sawa au si sawa. Azungumza tu, bora awe azungumza, aonekane pia yeye yuko. Yaibu kulla man lam yahfaz ka hifdhihi ومن علم أنه يحفظه كحفظه طلب عيبه، أي فلا يسلم منه أحد. Hakuna mtu anayesalimika naye mtu huyo. Faman kana dunahu fil hifdhi abahu lidha'a fi hifdhihi, ikiwa yule anayemwangalia yuko chini yake katika hifadhi yake, katika kudhibiti kwake Qur'an, basi atamtia aibu kwa udhaifu aliokuwa nao katika hifadhi. ومن كان مساويا له في الحفظ أو أعلى منه طلب له عيبا آخر, na yule ambaye yuko sawa na yeye au yuko juu yake katika kuhifadhi amtafutia aibu nyingine. Au anahifadhi lakini hajui tajwid, huwa anahifadhi lakini herufi fulani hajui kuitamka, kama unamtafutia aibu lazima. Kwa nini? Liyantaqisa min qadrihi wa yuqallila min makanatihi, ili apunguze ile heshima yake yule mtu anayoheshimiwa nayo, au cheo chake alichokuwa nacho kwa kuhifadhi Qur'an akishukisha. Mutakabbiran fi jilsatihi muta'adhiman fi ta'limihi lighayrihi laysa lilkhushu'i fi qalbihi mawdi'un. Ana kibri mpaka namna anavyokaa, ajikuza, ajiona mpaka katika kuwafundisha wenzake.
Kuna watu pia katika kuwafundisha wenzake wawafanyia kiburi na maneno machafu kuwapa. Laysa lilkhushu'i fi qalbihi mawdi'un. Alkhushu'u huwa thamaratu at-tadabbur. Khushu' ni matunda ya mtu kuizingatia Qur'an. Muislamu akiizingatia Qur'an hupata khushu'. فكلما زادت العناية بالقرآن فهما زاد خشوع القلب. Kila mtu anavyozidi zaidi kuwa na inaya na Qur'an, kawa aizingatia, aisoma huku akifikiria maana yake, ndio khushu' katika moyo yazidi. وأما هذا فليس له عناية بالتدبر والاستفادة من هدايات القرآن. أما huyu anayezungumzwa hapa hana inaya yoyote, bimaana hajishughulishi katika kuizingatia Qur'an na kufaidika na miongozo iliyo katika kitabu cha Allah. Wa inma ghayatu ma indahu dhabt huruf al-Qur'an, kikubwa alichonacho ni kudhibiti herufi za Qur'an. Wa amma al-maani wad-dilalat falaysa lahu inayatun biha, ama ile maana na miongozo iliyo katika Qur'an hii habari nayo hana, hata hajali. ولهذا لا يدخل الخشوع إلى قلبه، sababu hii khushu' haingii katika moyo wake. Wala yataatharu bitilawati alquran wala bisamaihi, wala haathiriki anapoisoma Qur'an au kuisikiliza Qur'an, haathiriki kabisa. Kathiru dhahiki wal khawd fima la ya'nihi, يشتغل عمن يأخذ عليه بحديث من جالسه. Ni mwingi wa kucheka na kuingilia mambo yasiyomuhusu. Yashtaghilu amman ya'khudhu alayhi bihadithi man jalasahu, ay in ja'ahu man ya'khudhu anhu alquran وكان في المجلس بعض البطالين ممن يكثرون الضحك والمزح فإنه يميل إليهم ويرغب في مجالستهم أكثر مما جاءه أو ممن جاءه ليأخذ عنه القرآن. Akijiliwa na mtu ambaye ataka kusomeshwa Qur'an au kusikilizwa Qur'an, na pale katika kikao chake kuna watu waliokosa kazi wamekuja pale wamekaa, kazi yao ni kumchekesha, kukithirisha mizaha, utamkuta kuwa amili na ana raghba ya kukaa na wale zaidi kuliko yule aliyekuja kwake kusoma Qur'an. Bimaana hana haja na yule anayesoma Qur'an kwake, yeye ataka visa anavyovisikia kwa wale watu waliokaa na wao. Na ili utalikuta katika baadhi ya sehemu asomesha Qur'an, amekuja mtu ankaa na yeye pale wazungumza huku yomsikiliza mwanafunzi asoma Qur'an, wala habari na yule mwanafunzi hana. Huwa ila istima'i hadithi jalisihi asgha minhu ila istima'i man yajibu alayhi an yastami'a lahu. معناه أنه إلى من يجالسونه بالمزح والتسلية. Asikiliza wale wanaokaa na wao wanaotoa mizaha na maneno ya kumpumbaza. Wayambasitu lahum, kimwona amejifungua kabisa na wao. Wayutihim alawqat at-tawila, utamwona awapa muda mrefu. Kwani wangapi katika walimu leo? Ikiwa si hivi basi sasa hivi zimekuja simu, utamuona mwalimu amsomesha mtoto huku yuachati, acheka peke yake tu, shika simu mwalimu, mara tu ghafla, alo, msemaje? Na mtoto yosoma habari na yani, mara shashika simu ameshughulishwa na hii sana. Mara ngapi mashtaka, saa nyingine watu hufuatwa wakashtakiwa na waalimu wenzao kuwa fulani bwana ameshughulishwa sana na mambo ya simu, mpaka wanafunzi hawasomeshi sawa sawa. Akipigiwa simu mara huyo ashatoka darasani, aenda kupiga gumzo huko na asiambiwe. Ukimwambia kuwa kile unachokifanya ni makosa, kwa mfano, subhanallah, hakuna mjuaji kama yeye. Wa amma man jaahu litaallumi wa akhdhi alqur'ani la yu'tihi waqtan munasiban, akija mtu kutafuta ilmu kwake, Qur'ani kuisoma kwake, hampi wakati wa kutosha, wakati munasiba hampi, lakini ameshughulishwa. Na hii inataja kuwa katika asri hii tunaoishi si lazima wawe watu wako pale azungumza na wao, la, ameshughulishwa pengine na simu kutokamana na kuwafundisha wanafunzi. Na usawa ni kuwa mwalimu anapoingia darasani azime ile simu yake, azime simu yake ikikana. Sasa hivi ni haki yao wale wanafunzi kuwafundisha. Kwa yeye hapunguzi katika kutumia wakati wake kwenye upuzi, lakini katika jambo lile la kheri la kusomesha Qur'an, la kuwasikiliza watu Qur'an, lile ameshughulishwa nalo kabisa, wala habari yana. Falwajibu ala man arada an yakuna min ahli alquran haqqan, wajib kwa yule ambaye kweli atakakuwa katika watu wa Qur'an, an yakuna iqbalu qalbihi ala alqur'ani a'zamu min iqbalihi ala tilka alahadithi wallahwi walla'ibi wa ghayriha min alkalam alladhi la faidata fihi. Ni iwe moyo wake umeelekea katika Qur'ani zaidi kuliko kuelekea kwake kwa maneno yale ya kipuzi, hadithi zile za mchezo na mengineo katika maneno ambayo hayana faida ndani yake. Kwa awe ameelekea kwa moyo wake wote katika kile anachokisomesha na kile ambacho wahitajia wale waliokuja kwake kuisoma Qur'an kufaidika nacho. Ikiwa ni kumsikiliza, amsikilize Qur'an kwa moyo wake wote, na mwalimu wa Qur'an ashike ule msaafu, ikiwa ni hifdh asikilize huku yuangalia. Pia wako watu wao, akimsikiliza mwenzake ajifanyie angalia kando, atikisa kichwa, we nani we? Waweza kukosea yule mtu, we hujui kama kosea. Apita yule mtu, we hujui. Pengine aya imefanana na sura nyingine, akasoma ile ya sura nyingine, we habari huna. Wako watu wa aina hii, amsikiliza mwenzake ajifanye haangalie, kwa sababu hifadhi yake ajifanye na nguvu sana, hata kama binadamu aweza kupitikiwa. Kwa aonyeshe kuwa yeye kwa moyo wake wote amwelekee yule mwanafunzi. Hapa al-Imam al-Ajurri akaligusia hilo akasema, huwa ila istima'i hadithi jalisihi asgha minhu ila istima'i man yajibu alayhi an yastami'a lahu, yuri annahu lima yastami'u hafidhun, أي أنه بهذا الانشغال عن قراءة من جاء ليقرأ عليه يبين أنه حافظ وضابط لما يقرأه هذا الطالب. Pamoja na kuwa ameshughulishwa kutokamana na kisomo cha yule aliyekuja kusoma kwake, pia ajidhihirisha pale pale kuwa yeye amehifadhi na kudhibiti kile anachokisoma yule mwanafunzi. Wa hadha darbun min ujbihi binafsihi wa iftikharihi, na hii ni aina fulani ya kujiona na kujifakhirisha nafsi yake. Fala yara ahadan mithlahu fi dhabt alqur'ani wa itqanihi, yeye haoni kuwa kuna mtu yoyote aliyedhibiti Qur'ani kama yeye. Naweza kumpata akikosea, aweza kumchapa kweli kweli yule mwanafunzi kama ambaye yeye hakosei. Kuna walimu wa tahfidh wamewafanya wanafunzi wawache kuhifadhi Qur'an, wengi wengi. Yani ukiangalia yule mwalimu, ile chuki na dhiki anayokuwa nayo mwanafunzi akikosea tu kidogo. Kuna mmoja atia wanafunzi ndani ya gunia huko katika hizi tahfidh zao, amtia mwanafunzi ndani ya gunia kisha amtandika.
Atakimbia wapi ndani ya gunia? Pigwa fimbo kwelikweli na vikoto. Kuna wengine mpaka utoa damu za masikio. Amfanyaje? Ankosea. Si umfundishe basi ahifadhi vipi? Mara nyingi huambia wale wanaojishughulisha na kusomesha, ikiwa mwanafunzi atakosea, kabla ya kumvamia yule mwanafunzi, jiulize we mwalimu, ile njia unaoitumia je ni nzuri ya kumfikishia yule mwanafunzi ashike? Alafu kitu kingine muhimu, je, ushamfundisha yule mwanafunzi namna ya kuhifadhi kabla ya kumchapa? Pengine labda hajui namna ya kuhifadhi. Wewe umwambia mwanafunzi tu hapa paka hapa, kesho njoo nayo. Ushamwambia atumie njia gani ya kuhifadhi kile unachomwambia aende kuhifadhi? Mwanafunzi huenda akasoma mara tano hivi, akaona nimeshika, akafunga msahafu, akafunga macho, akasoma, akaona akosei, kesho iwaja. Akija kila kitu kimepotea, kwa sababu haiwezekani mtu kuhifadhi kwa kusoma namna hiyo mara chache. Atahifadhi pale pale kisha akisahau. Sasa ilikuwa wewe mwalimu umfundishe yule mwanafunzi kutumia njia hii, bado afanye mchezo, mwite mzazi wake, kwani ana nini huyu? Ana matatizo gani? Mbona huyu hahifadhi? Ana kitu gani cha msumbua? Sikiliza mpaka mwisho uje kugundua kuwa yule mwanafunzi ni mpumbavu, afanya kusudi. Sasa hapo waweza kutumia njia nini ya kumchapa kiasi cha kumtia adabu arudi sawa sawa. Kumchapa kiasi cha kumtia adabu arudi sawa sawa. Lakini aslan wewe, asli yako wewe mwanzo nkuchapa. Kitu cha kwanza kabisa wewe nkuchapa. Utafukuza wengi kuhifadhi Qur'an na kuisoma Qur'an. Wengi watakimbia. Na sisi tuishi katika yani bia ambayo tutatakikana tuwabembeleze watu waisome hii dini. Manake tayari hata ukawabembeleza pia wakimbia, hawataki kusoma. Sasa wewe uongeze na njia tena za kufukuza watu. Basi wewe wafanya mambo mazito bwana. Kwa jaribu kutafuta njia ya kumfanya mtu apende kile kitu. Na wako walimu wanaotumia njia kama hizo, na alhamdulillah wakafaulu, na wanafunzi wakapenda na wakahifadhi. Kuna uslubu waweza kuutumia ambao utamfanya yule mwanafunzi apende Qur'an bila ya kutumia umf na kutumia fimbo na vikoto. Tumia njia hiyo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linahitaji marekebisho. Qala al-Imam al-Ajurri rahimahullah, فهو إلى استماع كلام الناس أشهى منه إلى كلام الرب عز وجل. Huyu kusikiliza maneno ya watu kwake yeye aona ni utamu zaidi kuliko kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu sahibu al-Qur'an huyu ambaye hafanyi lillah, la yakhsha inda istima'i al-Qur'an, hawi na khushu' anaposikiza Qur'an, wala yabki wala yahzan wala hali wala hauzuniki, wala ya'khudhu nafsahu bilfikri fima yutla alayhi, hata hafikiri kile anachosomewa. Waqad nudiba ila dhalika, Allah amemuhimiza kuzingatia Qur'an. فرب العالمين قد ندب عباده ورغبهم في تدبر القرآن والتأمل في دلالاته. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza waja wake kuizingatia Qur'an na kutaamali miongozo iliyoko ndani yake, kama qala ta'ala, afalam yadabbaru alqawla, je hawazingatii hii kauli, haya maneno hawayazingatii. Waqala ta'ala, afala yatadabbaruna alquran wa ghayrihima min alayat, na aya nyinginezo nyingi. Lakinna hadha qad a'rada an hadha at-tadabbur alladhi huwa al-maqsud al-akbar min hifdh al-Quran. Huyu amepuuza kabisa huku kuzingatia ambao ndio malengo makubwa ya mtu kuhifadhi Qur'an, ili aizingatie. Raghibun fi dunya wama qarraba minha laha yaghdab wa yarda, Aipenda sana dunia na kila kinachomkaribisha na dunia. Kukasirika kwake na kuridhia kwake ni kwa hiyo dunia. Usimguse katika jambo la dunia, atakasirika. Na akiipata dunia aridhia. Hii sifa ya nani? Hii sifa ni ya wanafiki, si ya waumini. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Kwa hiyo haja yake ni dunia. In qassara rajulun fi haqqihi qala ahlu alqur'ani la yuqassaru fi huquqihim wa ahlu alqur'ani tuqda hawaijuhum yastaqdi min an-nasi haqqa nafsihi yatlubu minhum qadaa huquqihi wa hajatihi, ataka kwa watu wamkidhie haja zake na haki zake. Mubayyinan lahum makanatahu wa manzilatahu, huku awabainishia cheo chake na daraja yake kubwa. Wa anna mithlahu tuqda hawaijuhu, kwa mfano kama sisi tutatakikana haja zetu tukidhiwe. Kwa hivyo in qassara rajulun fi haqqihi, mtu akifanya upungufu katika haki yake, qala, utamsikia amwambia ahlul Qur'an la yuqassaru fi huquqihim, watu wa Qur'ani bwana hawafanyiwi upungufu katika haki zao, lazima wapewe haki zao. Wa ahlul Qur'ani tuqda hawaijuhum, watu wa Qur'ani bwana hukidhiwa haja zao. Ataja fadhila yake, akidhiwe haja. Yastaqdi minan nasi haqqa nafsi, kwa hivyo kwa watu atakawampe haki ya nafsi yake. Lakini sasa kitu kibaya ni kuwa Al-Imam Al-Ajurri yasema wala yastaqdi min nafsihi ma lillahi alaiha, lakini nafsi yake haielekezi katika kutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yake. Fa'adhamu al-huquqi huwa haqqu rabbil alamin, haki kubwa zaidi ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. فكيف يصلح أن يطلب من الناس قضاء حقوقه ولا يطلب من نفسه أن تقضي حقوق الله تعالى التي أوجبها عليه؟ Vipi huyu yawaje kwake ni sawa kutaka watu wamkidhie haja zake na haki zake, wakati yeye haitaki nafsi yake itekeleze haki za Allah subhanahu wa ta'ala alizomwajibishia? Na mfano wake pia ni katika wale waalimu waliowekwa kwa ajili ya kufundisha watoto Qur'an, na wale wasimamizi wakawasimamia, kila mwezi akawa amewekewa kiwango fulani apewa, ili kisimshughulishe yeye kutokamana na kuwasomesha watoto Qur'an, au atatafarra kwa ajili ya kusomesha Qur'an au kusomesha madrasa kwa mfano. Ukitizama katika usomeshaji wake kuna upungufu mkubwa, lakini mwisho wa mwezi atakalipo pesa taslimu, lakini haki ya wenzake haikidhi. Ikifika mwisho wa mwezi, pengine labda baada ya kupewa kukiwa na mkutano, atasema kuwa bado kutakana kuongezewe, na pengine ni kweli astahiki kuongezewa, lakini je, jukumu lake alilopewa alitekeleza vile inavyotakikana? Yani mtu asomeshe ile lillah kwa bidii kabisa, kwa moyo wake, utakuta kuwa kuna malalamishi mengi ya mapungufu mengi kweli kweli, na haswa ikiwa ile madrasa wawaheshimu wale walimu. Na waambia ukweli, mimi pia mwalimu nitawaambia, ile madrasa ikiwaheshimu wale walimu kuwa hawa ni walimu wa Qur'an, haifai kuwapa maneno hivi, si uhusiano wa bosi na mfanyikazi, hapo ndio taharibu madrasa. Wallahi nakwambia, ukitaka kuharibu madrasa fanya hivyo. Eti mheshimu yule mwalimu, mashaallah, wewe fanya kazi vizuri na haina haja sisi kufuatilize. Wallahi afanye. Na hii mimi nazungumza kwa tajruba ya uchungu sana.
Pale unapomheshimu yeye kuwa wewe ni mwalimu wa Qur'an, wewe mwenyewe wajua kazi yako nini, hafanyi sawa sawa kazi yake hata siku moja. Mpaka aje, kwa nini kusomesha? Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Hapo ndio utamwona famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Yeye dunia tu ndio hamu yake kubwa. Wewe ushawekwa kuwa ni mwalimu wa Qur'an, basi chukulia ni jukumu wewe kwako, usiongojee mtu akufuate. Ile ni da'wa wewe wafanya, ni jukumu lako kusimamia hili jambo. Lakini la, usipomfuatiliza aharibu. Kuna baadhi ya walimu watu wa ajabu sana, kwa kuwa ashaambiwa wewe jukumu lako ni jambo kadhaa, halisimamii lile jukumu lake kabisa. Kisha ukikaa naye, mbona hivi? Asema mimi mwenyewe hata sijui ninakuja hapa kazi yangu ni nini. Kuna mmoja aniuliza mimi, sijui mimi kazi yangu ni nini hapa katika madrasa. Hujui kazi yako? Nitakwambia kazi yako toka ndio katunde kunazi urudi uganyize walimu wenzako kutunda kunazi. We hujui kama ndani ya madrasa jukumu lako ya kusomesha. Haya yafanyika kwenye madaris, na madrasa zinazofanya vizuri ni zile ambazo alaka baina ya wasimamizi na walimu ni bosi na mfanyikazi, hizo ndo zafanya vizuri. Sasa hawa ambao sifa zao ni hizi alizozitaja Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, hao ndio tunao wengi katika madarasa zetu, ndio wengi. Yeye haki yake atekelezewe, lakini haki ya wale wanafunzi ambao wataulizwa mbele ya Allah hawafikishi. Wallahi, haya matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana. Kuingia mwalimu aingia madrasa kuchelewa, ingia saa 2 ataingia saa 3, kisha hataki kuulizwa. Kutoka time ile ile, hataongeza ile jisali moja ile la chini ya time ile, kutoka atatoka time ile ile ama chini yake. Mara tu ghafla wakuta mwalimu akwambia mimi ninashuhudia sokoni, eti atoka madrasa enda sokoni. Jamaa wazima hawa. Mara tu ghafla sio sema mimi kuna mazishi bwana, nenda zangu mazishini. Na pengine huyo mtu alifariki, wako watu wengi wamekwenda kumzika, yeye jirani tu mbali tu, na ni fardh kifai, na hapa ana wajibu wake, wajibu wake kusomesha wale watoto, hatekelezi ule wajibu wake. Mara tu ghafla, uko wapi? Nasafiri bwana kidogo, natoka niko da'wa. Da'wa gani wewe? Hii da'wa yako inkushinda, wenda da'wa wapi? Wallahi anatakallam hadha alkalam bihurqa. Haya mambo tuyaona katika madaris, watoto wapotezewa muda wao bure bure tu kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Hebu jaribu sasa wewe msimamizi, chelewesha kidogo tu, mfano, na si sawa, simcheleweshe, lakini na mfano usikie yale maneno, basi simfanye ile kazi kisawa sawa. Waqul i'malu, fanyeni bwana, lillah, beba ule uchungu wa yule mtoto. Shekhe ni mtoto wa ndugu yako Muislamu kama mtoto wako, hakikisha kuwa ile haki yake umeifikisha. Yule mzazi amtoa mtoto wake nyumbani, ajue mtoto enda kusoma, kisha yuenda yuarudi, kumbe hakuna chochote. Lakini mwalimu ataka break time, kuletwe sambusa, kuletwe viazi karai, kuletwe bajia, kuletwe chai tena ya maziwa, ale ajaze tumbo lake, baada ya break akalale. Basi ikiisha break time yake akirudi klasini asomesha, fungua fungua domo hivi, limejaa tumbo, limejaa viazi vya karai na bajia na mahamri, sijui na chai ya rangi, sijui kama chai ya maziwa, meshiba kabisa. Watoto wape haki yao. Na hili nalizungumza, kila anayesimamia madrasa anifahamu nazungumza nini. Haya matatizo hayako kwenye madrasa moja wala mbili wala tatu, karibu zote ukienda utasikia matatizo kama haya. Wachache katika walimu wamechukulia kuwa lile ni jukumu lao, walifikisha. Na wanafunzi pia walijua hili. Wale wanafunzi wenyewe wanaokaa pale, ajua huyu mwalimu atufundisha kikweli, na iwajua kuna mwalimu fulani hapa chembelecho watu wakoto sema abangaiza kweli, abangaiza kisha enda zake. Na hatari zaidi ikiwa ni kulia sasa, alipo kwa jisaa, kila jisali moja pesa fulani, shilingi 4,000.
Yani mtu alipwa masha Allah, akisaini tu ameingia darasani, akitoka na shilingi 3,000 4,000 mfukoni, 4,000. Yani kama hawa walimu wa halakat wewe wasomesha baada alfajr na shilingi 4,000, baada dhuhur na 4,000, baada al-asr na 4,000, na baina al-maghrib na isha na 4,000, utakuwa milionea. Na si ati wanyimwa, alipwa kamili. Wallahi saddiquni ya ikhwani, kuna watu watia saini na hawaingii darasani. Mashtaka kama hayo shayapata. Mtu hayuko, pengine labda hata hayuko, atamtuma na mtu aswa amtilie saini pale aonekane yuko, ili wallahi alazim mambo yafanyika. Sasa jamani, tuseme nini? Tukisema tuambiwa nyinyi mwasema sana bwana. Sasa kweli haya matatizo makubwa katika mujtamaa. Alafu yule mwanafunzi wamtarajia atokee vipi? Na haya mambo yafanyika, wale fa'il khair wafanya kwa kadri vile Allah alivyowezesha kuhakikisha kuwa walimu wamesimamiwa katika upande wa dunia yao. Mbona hawa walimu hatutekelezi haki ambazo ni wajibu juu yetu? Tutaulizwa mbele ya Allah. Na hili haliangukii katika madaris peke yake, hata maimamu wa misikiti. Wamkuta imamu wa msikiti kazi yake msikitini alhamdulillah kuswalisha, akimaliza basi mpaka hutuba ya Ijumaa pia. Siku hizi kuna mashtaka ambayo mara nyingi utayapata katika misikiti, imamu wa msikiti lakini khutba katika mwezi kuna mbili tatu hayuko pale msikitini, aleta mtu akhutubu. Kwa nini waleta mtu akhutubu wakati wewe ndio imamu wa msikiti? Kumbe kuna msikiti fulani ukitoa khutba shilingi 2,000 khutba moja. Tutawatandika nyinyi watu wa nini nyinyi? Watu wa senti senti nyinyi, dawa za pesa pesa tu kila kitu. Hii balaa gani? Mbona hayuko imamu hapa? Ankwenda msikiti fulani. Unaambiwa hawa msikitini kwako hapa watamani kusikia hao maneno unaowaambia wale. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna senti, na nyinyi mnaotoa senti za hutuba za Juma mwaharibu hawa. Wangelikuwa hawapei chochote, mtu aje alhamdulillah jazakallahu khairan lillah. Khutba Ijumaa pia senti jamaa. Salala. Khutba moja shilingi 2,000. Tena sipopewa ulizia bana, vipi leo? Mbona kimya leo? Biriani haitoshuka bila soda Sprite. Hii balaa gani jamani? Na wajua nikizungumza hivi, misikiti mingi siku hizi imeweka hivyo. Yamefanya maimamu hawana amana kwa kazi yao ya uimamu kwa sababu ya senti. Tena waambizana bana, si unipishe huko leo bana, leo mimi bana kidogo mwani. Ile khutba itamwathiri nani? Mtu amwambia mwenzake niachie mimi kwa sababu ya ile pesa inayopatikana pale. Sina kitu mimi leo. Na jamaa wakaachiwa wakaenda. Hebu turekebisheni haya mambo jamani. Hii yaonyesha kuwa unachokifanya wakifanya si lillah, ni kwa ajili ya dunia. Na ndio hawa anawataja Imam al-Ajurri rahmatullahi ta'ala alayhi. Bado tutakwenda na wao polepole insha Allah, mpaka watu wakiona tabia hii wajue huyu ndo yule aliyotajwa na Imam al-Ajurri, huyu hapa. Hizi tabia ziwekwe wazi mpaka mtu akiona sema huyu ndiye anayekusudiwa na Imam al-Ajurri rahmatullahi ta'ala alayhi. Utafikiri ameishi asri hii, awaona wale watu tabia zao. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.